Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, tumieni akili bwana, tumieni akili. Nchi yetu ya Kenya by 2050, 60% of our population will be living in towns. That is why today, as intelligent people, we are planning the future by making sure that affordable housing gives us decent living conditions in our cities. And that is why we are investing money in affordable housing. Wacheni kutuuliza maswali ya upuzi. Ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati kuna mjamaa mwingine anasema watu waendelee kuishi kwa slums. Ati hakuna haja ya kujenga soko. Ati hakuna haja ya kujenga hostels. Huyo jamaa ako na akili kweli? Mtu ambaye anasema watu waishi kwa slums ako na akili? Ati kwa sababu ati haiwezekani kupandisha kuku mpaka 12 floor. Mimi nataka niwaulize, ni heri upandishe kuku iende 12 floor ama ni heri ukae kwa slums? Kwani hii kuku iko kilo ngapi? Si ipelekwe huko 12 floor na wananchi wapate makao mazuri? Wangapi wanasema tuendelee? Unasema tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu, sawa sawa, hii Kenya tutaibadilisha. Tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya affordable housing, tumebadilisha masomo ya watoto wetu, tumeajiri waalimu. Sasa tumesema ya kwamba watoto wetu wote ambao wanaenda university, wanaenda TVET, wanaenda college, tutahakikisha kwamba wako na pesa ya kutosha kuwasomesha. Hakuna mtoto tena wa kutoka nyumba maskini watafukuzwa kutoka university. Sasa funding itakuwa ya kutosha watoto wetu wote bila ya kujali anatoka familia aina gani. We have modernized agriculture. We have sorted out universal health coverage. We have sorted out our education. We have laid a firm foundation for our economy. Now we must do two things. Number one, kutumia ile National Infrastructure Fund. Sasa tupange industrialization. Tupange vile hawa vijana wote watapata nafasi ya kufanya kazi. Tupange vile tutazalisha uchumi, tufukuze umaskini na tuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. Na jambo la pili, tupange vile elimu itaendeshwa na tutahakikisha kwamba kuna vijana wako na ujuzi, wako na taaluma mbalimbali kupitia export of services, tuhakikisha kwamba ajira inatosha vijana wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Busia mko tayari tuendelee na hiyo kazi? Na hiyo ni kazi mimi nimepanga bwana. Mimi nimepanga kwa sababu niliwaambia mimi nitasort out kilimo. Niliwaambia nitasort out universal health coverage. Niliwaambia nitasort out mambo ya elimu. Sasa ile nimewaambia sasa tunapanga mambo ya ajira yenu na mambo ya kusongesha Kenya iweze kusonga mbele. Wale ambao wanashindana na wao kazi yao wanasema sijui Ruto, hawana ajenda yoyote. Mimi nawauliza, sio watu mmesikia wanatangatanga ati mpango yao, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo, ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hao watu ni mafala sana bana. Wale watu hawana ajenda, hawajui barabara inajengwa namna gani, hawajui affordable housing, hawajui watoto wetu watasoma namna gani, hawajui stima inaunganisha namna gani, hawajui reli inajengwa namna gani, hawajui universal health coverage inaendeshwa namna gani. Wale watu hawana ajenda yoyote bwana. Hawa ni watu ambao watatuletea hasara mingi. Those people are an existential threat to the Republic of Kenya. They will be a major accident in the Republic of Kenya with those characters. Mimi nawauliza ndugu zangu, tujipange. Busia muko tayari? Busia muko tayari? Tutembee pamoja. Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa Wantam na Kasongo ati na Masgo wako na ajenda kuzidi hapo? Wako na ajenda kuzidi hapo? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ala, kumbe mnawajua? Mnawajua wale jamaa? Ati mpango, ati ajenda, ati sera.
Ati akili, hata akili hawana watu, wako chini sana bwana.